Na mtazamaji, mbali na hao ni kwamba naibu mkuu wa wafanyakazi katika ofisi ya Rais Eliud Owalo amewaonya vikali wanakandarasi wanaochukua zabuni nyingi za serikali bila uwezo wa kukamilisha miradi kwa wakati. Akiwahutubia wanahabari Alhamisi huko Sironga, eneo bunge la Mugirango Magharibi, alipoongoza ujumbe wa maafisa wa serikali ya kitaifa kukagua miradi inayoendelezwa na serikali katika eneo hilo, Owalo amesema wanakandarasi wenye hulka hiyo wamechangia miradi mingi ya serikali kukwama na kupoteza fedha nyingi za umma. Owalo ameonya kwamba serikali itachukua hatua ya kuwanyang'anya zabuni wanakandarasi hao kabla ya kuwatoa kwenye sajili ya kuhudumu na kuwachukulia hatua za kisheria.
Are taking up more government projects than they can implement at the same time. We want to caution contractors to only bid for a number of projects which they can adequately implement based on their technical and otherwise capacity. If any contractor takes up government projects, which their capacity cannot absorb, we will recommend those contractors for blacklisting, because we don't want a situation where government funds are tied up. You are aware that we have to implement government projects within a given budgetary cycle. If we have a contractor delaying a government project, that in effect also interferes with the absorption, the project absorption rate, the absorption rate in terms from a finance perspective. So we want to caution contractors to only bid for the requisite number of projects, those projects they are sure that they can implement.
Na mtazamaji, serikali